Maya. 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 Maya.
Poa vipi?
Fresh bro.
Kama kawa. Wewe unamhitaji Maya?
Ndio.
Maya wa nini?
Hamna bro, kuna wadada hapo nje hapo ameniagiza nije kumuita Maya.
Kuna madada wamekuagiza uje kumuita Maya?
Eh.
Madada gani hapa? Ni mbona mimi dada yangu anaga marafiki mtaani.
Mashoga zake.
Mashoga zake?
Ndio.
Shoga gani anaitwa nani?
Wapo tu hapo nje hapo.
Poa, sikiliza, sitaki masiara. Mimi dadangu anaga marafiki mtaani na sipendagi kabisa masuala ya marafiki. Kuwa mkweli.
Friend tu aishe bro.
Yaishe vipi? Wakati umekuja hapa umesema dadangu anaitwa. Umesema na kuna mashoga zake. Hapa nikakwambia dadangu anaga mashoga. Kwa hiyo kuwa mkweli, nani anayemuita sister wangu?
Kuna kibabadule hapo nje hapa ameniagiza nije kumuitia Maya.
Ah, kuna njemba amekuagiza uje kumuita dada yangu au sio?
Eh.
Ah.
Njemba njemba hivi.
Ndio kama kakuagiza uje kumuita dada yangu.
Eh.
Ah, kwa hiyo kipikipiki posta wewe.
Sio pikipiki.
Ishankupe.
Ah ah.
Kwadi. Sasa sikiliza mdogo wangu. Huyo jamaa mimi nataka nimuone. Nataka nimuone. Alafu nataka mimi ndo niongee naye. Sasa nisubiri hapa hapa. Alafu mimi sura yako nishainakili na kujua vizuri tu. Ukinikimbia hapa nikija kukushika huko mtaani mwanangu, hey, nitakupiga mikonzi, nitakutia mikonzi. Nisubiri hapa. Nakuja sasa hivi. Nisubiri hapo, sawa?
Ndio.
Dodo.
Kweli dunia ina
Eh?
Nilikwambia usitoke.
maajabu yake.
Ndio.
Wewe nisikilizie yani hapa dakika 0 tu mimi nakuja hapa sababu sipendagi mazoea.
Cholo antakulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu
Wadogo.
Wa bro.
yake.
Wenzetu sisi. Sababu kuna watu wengine wanaletaga dharau sana.
Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja na dada yake akileta
Mtaani. Ndio nipeleke. Ukifika pale wewe minya au sio? Unaminya, unamwambia wewe Maya wewe hapa afu unaondoka zako, sawa? Unaelewa? Unakula buyu ile kimya. Ukifika pale unasema bwana Maya huyo hapa, sawa? Afu unaondoka zako. Mimi ndo namalizana naye. Ushaelewa?
Ndio.
Fanyia vipi? Fresh nimedamshi au?
Eh, umedamshe.
Weka vizuri kabisa.
yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja.
Haya. Twende. Twende.
Yani mtu na dada yake wanalala pamoja chumba kimoja.
Komesha utakuacha.
Yani mtu na dada yake tena chumba kimoja.
Vipi mdogo? Oa, itikeli sana panya rodi kama nyinyi ndio mnaotakiwa. Vipi ya mshefu? Bwana kutumia message unijibu wala nini?
Poa tu.
Oa, baridi mdogo wangu, hamna uchawi hapo.
Eh, ndo Maya huyo hapo. Sasa poa hapo bro.
Oa, poa mdogo wangu, hamna noma.
Eh, malizana naye.
Oa, penzi.
Oa.
Vipi mchumba wangu?
Safi.
Oa, mimi nimepagawa rafiki yangu, gwadu unanishika na kutumia message ya ujibu mpaka natuma madogo janja aje kuita mtaani kwako.
Najisikia vibaya.
Unaumwa? Hapo ndo maana sauti yako imekuwa kama mtu mwenye corona.
Mafua.
Sasa mbona unaangalia huko iko kifua ndio hutaki hata kuniangalia kweli? Niangalie bwana. Maya.
Wewe.
Wewe. Hii?
Wewe nilikwambiaje?
Eh?
Wewe mimi nilikwambiaje?
Uliniambia vingi blaza.
Nilikwambia ukae mbali na dadangu mimi wewe.
Uliniambia ndio blaza la kwanza.
Eh? Wewe sijakwambia umwache dadangu.
Eh?
Piga chini kwa.
Napiga.
Piga chini.
Napiga blaza.
Sikia dogo.
Ndio.
Sitaki masiara na dadangu. Sitaki uwe na mahusiano na dadangu.
Nimekuelewa.
Umeelewa?
La pili blaza.
Unanielewa?
Nimekuelewa. Blaza sio limezibuka sijui.
Simama.
Kama nimekuogopa nitakuumiza ujua nitali. Oa, sema oa wewe mara wa kiume tu.
Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo antakulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja na dada yake akileta mwanaume, kaka yake anamfokea. Na kaka yake akileta mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwema mchungaji?
Kwema. Naamini wewe ndo Cholo na huyu ndo dada yako.
Ndo mimi Cholo. Dadangu.
Una skendo unazisikia sana mtaani.
Kati yako wewe na dada yako. Skendo? Ah, skendo gani hizo mchungaji?
Ninachosikia unalala chumba kimoja na dada yako.
Ah, lakini mchungaji, mbona hakuna tatizo? Mimi huyu ni dada yangu na kulala chumba kimoja sio kwamba kuna tatizo lolote ambalo linaendelea. Sisi ni ndugu tu, hakuna tatizo lingine linaloendelea.
Ina maana umeshindwa kuomba majirani ili aishi kwa majirani.
Mchungaji, mimi huwa siamini sana majirani. Najiaminigi mimi mwenyewe, na ndio maana nikamchukua dada yangu nikaamua kuishi naye mimi peke yangu bila tatizo lolote, na hakuna kitu kingine chochote kinachoendelea zaidi ya kuishi tu pamoja na amani na upendo basi. Au wengine ni wivu tu kutokana na mimi muda wote nipo karibu na dada yangu, lakini hakuna kitu kingine kibaya kinachoendelea mchungaji.
Acha leo niwape neno.
Tunasikiliza neno.
Mathayo mstari wa 26 unasema, wamelaaniwa wao wanaoishi chumba kimoja kati ya kaka na ndugu.
Kwa hiyo mchungaji, sisi tumelaaniwa.
Hapana, siwezi kuwapa laana nyinyi, maana maandiko ndio yanavyosema.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mchungaji.
Sasa basi, nahitaji niwaombee.
Mchungaji, mbona haraka sana hapa hapa ndo tunafanya maombi hapa mbele za watu jamani? Mimi najua tunapita kama tunafika makanisani tunapiga kigoti kidogo, au nyumbani kama vichai na mkate na mayai ndo tunafuata maombi. Barabarani hivi kweli mchungaji?
Unakataa neno hilo?
Neno nimelikubali na nimekuelewa na mimi nakuthibitishia hivi. Hatuna ubaya mimi na dada yangu. Haya, au unasemaje baba?
Basi sawa, Yesu awe nawe.
Ah, na wewe pia Yesu awe nawe vile vile.
Sawa baba. Asante kwa maneno ya Mungu.
Yake wanalala pamoja na dada yake akileta mwanaume mwanaume mwanaume, kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta mwanamke mwanamke mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja
Uchoyo.
Kwani
Au bega uchoyo bana ugali sister. Eti kunaishi. Anasema ukinawa mwenyewe Mkristo.
Nimesema kizamani.
Haya, twende kazi sasa tuone. Sema sister, ugali umefanya umekuwa mgumu kwa ugali wa jela. Yeah. Maisha ndio haya. Wewe unasemaje? Mbona hivyo sasa? Mbona kimya? Nini shida?
Hivi kaka, ya maisha mpaka lini?
Dada, maisha gani ya kula ugali na dagaa au kuchelewa kula? Mbona maisha ya kawaida tu dadangu haya. Yatabadilika tu, sijali.
Maisha kukaa chumba kimoja na wewe.
Sasa dada, ukisema hivyo unakuwa unanikosea. Kwani huoni mimi ninavyohangaika? Mara ngapi natafuta kazi huko, naenda kazi za viwandani, natafuta kazi kibao na kazi zinashindikana. Eh? Nani nilikwambiaje? Si nilikwambia hapa tukae kwa muda tu mfupi afu kuna pesa mimi nikipata tunakuhamisha hapa. Lakini sasa hivi siwezi kutafuta pesa mimi nikakuhamisha, sina hela, sina kazi. Wakati wangu ni mgumu.
Sasa mimi siyataki ya maisha. Mwenye nyumba anatuongelea sisi, marafiki zako, watoto wadogo, mtaa mzima wote wanatuongelea sisi. Hadi yule kidemu chako sijui yote anatuongelea sisi. Lakini kwa nini mimi nimechoka ya maisha kakaangu? Mimi siyataki.
Yaani dadangu wewe unasikiliza watu, unasikiliza majirani. Mimi na yeye tunaishi vizuri na kuja leo jirani anaingia, humu kuna jirani unayemuona, sipo mimi na wewe tu ndani. Sikiliza nikwambie. Mimi nitapambana vyovyote ninavyojua ili wewe uishi vizuri dadangu. Lakini kwa sasa hivi wewe nivumilie, tunakuomba. Na wewe una wazo gani?
Haiwezekani, nimechoka.
Najua umechoka, una wazo gani?
Mimi nilichoamua mimi bora nifanye kazi.
Unasemaje?
Bora nifanye kazi.
Kufanya kazi?
Ndiyo.
Kuna kazi gani ya kufanya wewe hapa?
Wewe kuna kazi gani? Mimi natafuta kazi sipati, wewe kazi utaipata wapi? Eh? Wapi ukafanye kazi wewe?
Bwana, mimi yule rafiki yako yule kaniambia kuna kazi nikakae kwake, na pia akasema anataka kunioa.
Wewe unasemaje?
Ndio mimi nimemkubalia, bora tu niolewe nikafanya kazi huko. Kwa maana nimechoka maisha haya bwana, kujitia aibu tu kila siku, mimi kusemwa vibaya tu uko njiani, na wewe unaonaje?
Nani amesema atakupa kazi ukakae kwake, sijui atakuoa, sijui atakupa nani?
Yule rafiki yako yule.
Nani? Sina kuuliza nani uniambie.
Na yule rafiki yako.
Nani tena jina?
Jina lake kidogo limenitoka yule mfupi mfupi hivi mweusi, sura yake ndo huyo huyo.
Zefaso.
Odi. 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 Odi.
Usiku usiku hivi. Shenzi. Karibu. Ah, Maya.
Kaka.
Jamani. Jamani dadangu. Wewe vipi? Kulikoni?
Ai, tangu saa 7 nipo hapa na kutafuta wewe tu kakaangu.
Wewe bwana wewe bwana wewe. Wewe umefikaje kwanza hapa?
Nimependa tu kuulizia kwa mitaani mpaka nimefika hapa kakaangu saa hizi.
Wewe bwana wewe naye kichwa chako kibovu kweli. Na wewe si nilishakuelekezaga wewe. Ulizia Mbagala Mzambarauni, ukifika tu rangi tatu ulizia Mbagala Mzambarauni. Mbagala Mzambarauni pale tafuta sehemu kuna dispensary, hiyo dispensary kuniulizia tu chorohunter. Umefika sababu kwa Rwatani. Au sikukuelekezaga hivyo?
Mimi mazoea hata mazoea nilikuwa sina kakaangu, nishachanganyikiwa kwenye nilipotoka.
Kulikoni saa hizi? Naona kuja na zigo hivi. Nini tena kuna shida gani?
Kakaangu kwa wenyewe amenikuta mazito na hapa wenyewe unavyoniona nimetoroka.
Umetoroka?
Ndio.
Kuna nini huko?
Watu wakula wanakunitoa nyama mimi.
Mtume. Wataka kukutoa nyama?
Ndio, mimi zamu yangu imefika ndo nimeamua bora nitoroke nije huku.
Usiniambie mambo bado anao shangazi. Usiniambie mambo bado anao shangazi.
Hajaacha mtaa mzima mpaka watu wanamuogopa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa zamu yako kutafunwa hivyo.
Ndio, mimi ndo ilikuwa zamu yangu kunitafuna, mimi ndo nimeamua nikimbilie huku.
Mbona shangazi jamani hana aibu yule shangazi yangu lakini. Sasa akikutoa wewe nani atamogesha maji? Kwa alipofikia bado anatafuna watu nyama tu tena ndugu zake. Kweli?
Kaka, mimi nimechoka, nahitaji msaada wako.
Mimi hapa msaada umepata. Yaani kudadadeke ushangazi kwanza ninavyo mind nikikutana naye sasa kama nitaulizwa mibao nitaka kumfungua mimi yule shangazi. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa leo unalala. Ila asubuhi goma linaona naenda kwa shangazi, nikifika mimi napiga vibao siulizi.
Kaka, mimi sitaki tena kurudi kule.
Sasa kumbe utakaa wapi?
Mimi nataka nikae na wewe.
Jamani, wewe huoni aibu? Mimi na chumba kimoja hiki. Nitaka vipi na wewe dadangu mkwenye chumba kimoja na mimi sina hela. Oh hai kama unavyoniona mimi.
Kaka, mimi tutakaa hivyo hivyo lolote na liwe. Nisaidie kaka.
Sawa, ndio nafikiria hapo. Unajua lazima kwanza nikune kichwa nifikirie na kuwekaje wekaje. Maana chumba chenyewe kimoja. Sasa hivi yako naye akija atakaa wapi? Sawa. Sawa. Mimi nitajua nafanyaje. Wewe twende ndani.
Tuingie ndani?
Ingia ndani.
Sawa kaka.
Wewe pita ndani tu. Badilisha nguo ni kila kitu kinakuja huko.
Dunia ina maajabu yake. Cholo anta kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake.
Kwa hiyo Zefaso ndo amekushawishi wewe uje kwangu mimi kunipa maneno hayo. Eti hutaki kukaa hapa, sijui unataka kazi, maisha yamekuwa magumu, uende kwake yeye akupe kazi, akuoe, akupe mshahara, si ndo manake?
Hajanishawishi, nimetaka mwenyewe.
Wewe nisikilize nikwambie, hapa hatoki mtu. Hapa mguu hautoki. Utakaa hapa, utalala hapa mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokufungulia riziki ndo utatoka hapa, lakini la sivyo hapa hutoki.
Nimechoka sasa.
Utaki nini sasa? Njoo gari.
Sitaki.
Wewe. Ah? Kwa hiyo nimekuchana unakataa kula ugali. Sasa susa mimi nakula na kama unavyojua ni.
Kikosa asubuhi, mchana tunakula usiku. Sasa wewe vunga hivyo hivyo. Hayo mimi nitakuwa siri hapa ndo kimtu.
Ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja. Chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja. Ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja. Chumba kimoja.
Usinipe tano mimi. Hapo muona madogo kama nyinyi masnichi. Sio kuja kukaa hapa maskani. Kwa siku zile nakwambia niitie Maya, unaniletea Cholo mcharuko, anakuja ananipiga mimi banzi wewe umefly mdogo wangu, au sio?
Shida nini tena ndugu yangu?
Oa, madogo wengine sio kaka na maskani. Mdogo wangu nimekumind.
Waja mablo hapa analaumu tu mimi basi. Ila hajui mimi kilichonitokea kule. Sababu ulivyoniagiza mimi nimeenda kule, nimegonga vizuri tu. Namhitaji Maya, katoka blo wake. Unaona? Alipotoka blo wake ananiuliza, wewe unamhitaji nani? Nikamwambia mimi namtaka Maya. Anambia kweli unamtaka Maya? Ndio. Aliyekutuma nani? Kanikaba, unaona? Mimi nimesema kuna kibabadule ndo aliyenituma. Nami nikamchukua nikamleta ulipo. Kwa mimi hapo utanilaumu vipi na kati mtu ni shabana?
Oa, baridi mdogo wangu, hamna. Oa, sio swala. Oa, wanangu nyinyi mnaonaje? Cholo kwa nini atumaindi sana kuhusu dada yake? Kwa hataki dada yake tumuoe au hataki dada yake? Yaani mpaka nashindwa kumuelewa yule mshikaji.
Sikia naambia kitu kimoja. Hapa mtaani kila utapopita utasikia Cholo, Cholo, Maya, Cholo, Maya, Cholo. Na hiyo mshikaji mimi nishakutana naye, nishagombana naye.
Je, huyo Cholo anataka wachanganye. Unajua ni washauri kitu kimoja. Inabidi mfanyie Cholo tukio ambalo hatolisahau. Yaani kila akikumbuka awe anaumia.
Sasa unafikiri utamfanyia nini mtu kama Cholo? Cholo mtata kwanza.
Ndio mjadiliane sasa nyie wawili.
Mbona hicho kitu kidogo sana?
Oa vipi?
Kwa fresh kama kama.
Kama kawaida.
Fresh mpengine.
Shwari. Wapi?
Ingia hivi.
Hivi mwanangu mbona mnafiki mnafiki sana? Eh?
Kwa kipi tena?
Kwa kipi? Wewe siku ile ulinifuata mwanangu uliniambia nini? Kuhusu mimi na dadangu. Nakumbuka?
Nakumbuka.
Nakumbuka eh? Uliniambia mwanangu kama vipi ama kule usilale chumba kimoja na dada yako, kama vipi tuje kuishi wote. Ina maana mimi nitoke nyumbani nije kuishi na wewe. Nikakwambia kwa kitu hakiwezekani, mimi siwezi kutoka kule nikamwacha dada yangu peke yake, au sikukwambia wewe?
Aliniambia.
Sasa kilo kisebusebu na kilo papo kilichokuwasha unatoka hapo unamfuata dada yangu. Kitu gani?
Mimi nimeongea naye kuhusu swala la kazi tu.
Kazi gani bwana wewe? Unaenda unamjaza maneno dadangu, mimi nakuja nyumbani kwa ukali. Anisikilizi kwa ajili yako wewe. Umwahidi sijui utampa vikazi, utamlipa sijui kila siku shilingi 10,000, sijui atalala nyumbani kwako. Tokea lini mambo hayo?
Mimi nimemtafutia kazi tu wawili.
Wewe ulinifuata mimi kuniambia kama dadangu umemtafutia kazi? Ulinifuata? Nakuuliza. Mbona unaleta uswahili wewe?
Sikuwa na maana hiyo.
Uko na maana gani? Sasa sikiliza, mimi siwezi kukaa mbali na dada yangu. Yule sister wangu mimi sio dada yako wewe akuhusu. Alafu kibaya zaidi ukamtongoza. Kwa hiyo unataka kumtoa dadangu aje kuishi kwako ili ule na vitu vizuri, si ndio maana yake?
Sina maana hiyo.
Huo ubaya unaleta ubaya, wewe mwanetu unaleta huo ubaya huo. Mimi sasa sijapenda. Wewe unazingua. Unajua kama unazingua.
Tusifike huko.
Tusifike kwa kitu gani?
Tusifike.
Wewe nitakuzingua jua baso.
Basi fresh mwanangu.
Ukirudia siku nyingine mwanangu nakuzingua.
Aya mwanangu yashaisha mwanangu.
Umenisikia mwanangu? Nitakuzingua.
Nisamehe basi mwanangu.
Afu jifanye unanijua sana mwanangu, nitakupiga mikanda wewe. Acha kumzuia sisteri.
Fresh mwanangu.
Jikatae.
Ila mwanangu leo uache. Unalala chumba kimoja na dada.
Niache nini sasa? Acha kunizoea mimi wewe.
Aha. Vipi dadangu, unanionaje?
Yaani umependeza kakaangu, umedamshi hatari na hizo nguo.
Bwana acha utani, nimedamshi eh?
Yaani umedamshi ya kiamungu kakaangu.
Sasa dadangu, mimi naingia zangu kazini. Kama unavyojua tena kazi nilitafuta na nimeipata. Sasa ndo muda wangu na mimi kwenda kuonyesha watu kazi.
Basi kakaangu, nenda kazini lakini uache mapepe yako.
Sawa.
Maana wewe mkorofi mkorofi kama nini, mimi nakuombea tu dua kakaangu, yaani kazi iende hivi iwe minyoka.
Ah, wewe mimi uniamini?
Na kuamini lakini ndo uache mapepe mapepe.
Mimi mapepe naacha na kisha dadangu mshahara wangu wa kwanza na kuchukulia chumba kizuri hapa unaniacha mimi naenda kwenye chumba chako.
Sema sema kweli kaka.
Haki ya Mungu tena.
Basi ndio hivyo, kuwa makini unapoenda kakaangu.
Poa basi baadaye.
Ah.
Maana tena hii siku mbili ndo narudi huko.
So umepata kazi kile kidemu chako kinakuchuna chuna, mimi sitaki.
Hebu niamini bwana.
Na kwa nini basi bro?
Siku mbili nyingi dadangu, kuwa makini hapa.
Sawa.
Kuwa makini hapa. Sawa?
Nimekuelewa kaka.
Poa basi baadaye basi.
Ah.
Zombie last man for life. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo antakulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, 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 kaka yake anamfokea. Na kaka yake akileta mwanamke, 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 dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja,